Achana nayo 1.7 million, hujui mimi nafanya kazi gani? Hiyo achana nayo. Nunua yako. Mungu amenibariki. Nunua yako. Si hata wewe utapiga naye ni msikitini na kwaje wewe vipi wewe?
Ni muda wangu eh?
Haya mwalimu wangu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutulie. Unajua huyu ni mjanja kuja kudanganya Waislamu. Eti wewe sijui, naomba utulie. Naomba utulie. Naomba utulie.
Haya tulia.
Naomba utulie. Kuja kuangalia ati gari, hawa wako na gari. Hii gari ni ya kuhubiri. Wewe si gari yako umeficha pale unatangisha Waislamu msikitini kila siku pale. Si ndio hii hapa nyuma? Mbona huko point huko una point hii? Acha chuki bwana. Sasa mwalimu wangu, unajua point ya Ngugi ni moja.
Naam.
Ellen White alisema, kiko wapi kitabu Ellen White amesema kiweke hapo?
Hako na vitabu vingi tunaweza kutajia.
Hiki ni cha pasta mwenye mkorofi. Wapi kitabu cha Ellen White anasema hivyo?
Mwalimu.
Wakristo wangapi wanataka kuona hicho kitabu? Alete hicho kitabu hapa.
Haya.
Wache kwa sababu Ellen White, acha na chuki na Ellen White, utobwani naye. Mimi sitakutolea kwa mwingine, ninakutolea kwa mashehe wenu. Wewe umesoma katika kitabu cha Pasta Mkorofi kwamba Wakristo ni mashetani. Si amesema wewe mwalimu wangu?
Kabisa.
Mimi nakusomea kwa vitabu vya mashehe wenu, asili ya majini mwalimu wangu. Ukurasa 20 soma.
Inasema ni bahati mbaya.
Kwanza unasoma mwandishi ni nani?
Anaitwa shekhe mmoja anaitwa Abu Jafar Chifu mwenyewe. Anasema
Anasema namna gani ukurasa 20?
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada zote za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Sawa. Na kuwa soma mwalimu, ni Mtume Muhammad tu ndiye alisilimisha nani?
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani, shetani, shetani akawa Muislamu.
Alisilimisha nani? Akawa. Kwa hivyo leo hii Ngugi, shetani dini yake ni gani kulingana na shehe wenu?
Ni Muislamu.
Sasa sijui alimsilimisha aje.
Hatari.
Wewe ukisema Allahu Akbar na yuko hapa Allahu Akbar, jini huko. Asimu chote ni vitabu vyenu. Mbona mkuambia hapa wakati anasoma vitabu vingine ati wewe sijui nini?
Haya, tumpe mwalimu wa Kikristo muda tafadhalini. Tuweke heshima, tumpe nafasi afundishe, maana mwalimu wenu alifundisha. Kwa hivyo tumpe nafasi ndio kuwe na utaratibu.
Asante sana.
Mwalimu endelee.
Hiyo si maneno yangu nimezungumza, maneno ya shehe. Shetani Ibilisi maruhun ni Muislamu. Uende juu, urudi chini, anabaki msikitini. Kanisani haingii. Hiyo upenda usipende. Ya pili, mbona uambie watu mko na ushirikiano na shetani sana? Mwalimu wangu, hadithi ya 138 kitabu kinaitwa Al-Lulu wal Marjani.
Hadithi ya 138.
Na uangalie hata Waislamu wanapofanya ibada wakimaliza huwa wanakaa hivi, wanakalia mguu hivi. Wakimaliza wao wanapiga kwa kidole hivi, atahiyatu lillahi, sijui anafanya hivi. Huwa wanafanya nini? Alafu akimaliza, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum. Huwa unasalimia nani? Kulingana na vitabu vya shehe unasalimia majini. Mbona uambie watu hapa? Mimi sitafuti kwa mkorofi, nasoma kwa vitabu vyenu. Soma mwalimu.
Amesimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume SAW alisema, mmoja wenu nyinyi Waislamu
Amesema nini? Mmoja wenu Rashid Mutisi, Asad Kariuki, Salim na Waislamu mko hapa.
anapoamka kutoka usingizi,
Ukiamka kutoka usingizini asubuhi, atawadhe kwanza.
basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu.
Unasikia kwenye taa pale kwa mapua huko, huko ndani kwa mapua. Kwa nini?
Kwa
Kwa sababu ati nani?
sababu shetani
Ati nani alifanya nini?
alilala ndani ya tundu ya pua yake.
Mbona uambie watu kwamba mapua yenu ni bedroom ya shetani? Uambie watu roho pasta mkorofi, sijui nini mkorofi. Usipite pande, ukipita pande hiyo kiatu tunajua kukiweka vizuri sana.
Naam.
Alafu mwalimu akakuja akainama hapa. Na usikilize kitu amefanya, Muhammad hajakubali. Amekuja akainama hapa, akasema wewe sijui akaweka kichwa yake chini. Hiyo kitu Muhammad alikataa. Kwa nini? Mwalimu ukurasa wa 100 na ngapi? Na 33.
Inasema hadithi nambari 246.
Sikiliza.
Abu Huraira
Abu Huraira, na ukisikia Abu Huraira akitajwa jua kuna balaa. Abu Huraira.
amesimuliwa kwamba Mtume Muhammad SAW,
Mzee sikiliza hiyo. Ndio ujue ulidanganya msikitini. Uko na nafasi ya kuja kwa Yesu Kristo hata saa hii.
Mtume amesema mmoja wenu anaposujudu
Mtume Muhammad amesema kama wewe mzee na Rashid na hao wengine, mmoja wenu anaposujudu asipige magoti.
asipige magoti kama apigavyo ngamia,
Umekatazwa. Kwa hivyo hiki tunafanya hapa achana nayo. Hiyo changamia hiyo yako.
bali aiweke mikono yake ardhini
Bali aweke mikono yake ardhini kwanza.
kabla ya magoti yake.
Sasa njoo ujaribu kufanya hiyo, hao watu wote waone unafanya karate hapa hapa.
Ibada ambayo inakubalika kwenye vitabu, mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo kitabu naomba nisiingie huko saa hii.
Mwalimu inakuwaje?
Tutaingia huko baadaye.
Naga qajeelcheen utuu harki keenya jilbi lafa hin kaa'inedha.
Ibada ya Hajar Aswad tutaingia huko baadaye. Kwa hivyo maandiko yako wazi kwamba ibada ambayo imekubalika, ambayo imefanywa na manabii na mitume.
Harki sila na qajeelche.
Tumeona manabii wameimba, tumeona mitume wameimba, tumeona wamepiga magoti wanapofanya ibada zao. Hiyo yote imekubalika katika maandiko matakatifu. Waefeso 2:20.
Inasema
Mimi nakungoja tena na kituko kingine tena niingie kwenye vitabu. Soma.
umejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Alafu Yesu Kristo mwenyewe la wapi? Hiyo inakauka hivyo, upende usipende, jiwe kuu la pembeni. Mwenyekiti hajaniambia, si mwenyekiti huyo.
Haya mwalimu wangu, usiwe na wasiwasi, sekunde 2 umeacha, lakini ndivyo hivyo.
Haya, safi.
Sawa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kristo Bwana asifiwe. Waislamu takbir. Sawa. Kwa hivyo hali iko sawa tu, msikuwe na wasiwasi. Nataka Muislamu amuulize Mkristo swali. Muislamu kule nje, uliza swali dakika 2. Uliza swali dakika 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nisomee Luka 13:25 mpaka 30.
13:23 mpaka 30. 13 kwa haraka, 23 mpaka 30. Inasema kuanzia 23 inasema kwa haraka kidogo. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusema nje na kuubisha mlango na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie.
Naam.
Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Naam.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Naam.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mliowafanyaji wa udhalimu.
Naam.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Naam.
Na watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Naam.
Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Naam. Naam.
Imeisha.
Sasa swali langu ni hivi, maswali mawili katika hiyo aya ama katika hizo aya. Wale ambao kwamba watatoka pande zote za dunia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, pastor akuja ajibu ni akina nani? Swali la pili, wale ambao kwamba walikuwa wa mwisho na watakuwa wa kwanza, na wale wa mwisho, wale wa kwanza wakawa wa mwisho, hawa ni akina nani? Asalamu alaikum.
Nianze na sawa.
Haya, ngoja subiri.
Haya, unajua
Subiri niwekewe hii kitu vizuri hapa.
unajua maswali haya yako fresh tu.
Bwana yuko yule yuko wapi? Ndio nikuwekee muda vizuri. Bwana ameuliza swali na ako na haki ya kujibiwa. Haya, mwalimu anza.
Sijui ameulizaje. Unajua amesema wale walikuwa wa mwisho walikuwa wenye walikuwa wa kwanza na watakuwa wa mwisho ni akina nani? Wacha nianze na swali part 2. Swali yako ni rahisi, ni kama mtu kwenda police station kuuliza hapa kuna tear gas. Utapewa ngapi? Kwanza 13:46 Matendo ya Mitume. Wale walikuwa ni wa kwanza ni wale walifunuliwa hayo mambo na ujumbe wa mbinguni wa kwanza. Wakakataa, ndio watakuwa wa mwisho. Haya, 13:46 Matendo ya Mitume.
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Wakasema wanaongea na Wayahudi, the Jewish nation. Ilikuwa ya kwamba neno la Mungu ni neno kwenu Maliza.
Kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa.
Maliza. Sio ndio swali yake ya kwanza. Hao mataifa ni wakina nani? Ufunuo 14:6.
Ufunuo 14:6.
Twende.
Inasema 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele,
Kisha nika ake mwenye sasa ndio hao mataifa wanaenda kuitwa. Twende.
awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa
Maliza. Hapo kuna Kenya, Uganda, Tanzania, twende.
na kabila
Hapo kuna Mjaluo, Mkikuyu na mwingine wote, na hata Mwarabu wako hapo.
na lugha na jamaa.
Lugha ziko hapo.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kitu gani? Kwa nini? Kwa hivyo mataifa yote yatakuja, watatoka mashariki, maana Wayahudi ndio walichaguliwa wa kwanza, wakakataa. Walipokataa Biblia, kwanza Yesu ndiye anawaambia, kwanza nikusomesha Biblia. Wayahudi walikataa. 21, mwalimu wangu Mathayo, Yesu mwenyewe anasema.
21.
Mathayo 21 41 43.
Mathayo 21 inasema hivi, 21
43. Yesu mwenyewe anasema
21:43.
Mathayo.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Nini? Ninyi Wayahudi Twende.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika.
Nata. Kwa hivyo Yesu akasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwao, wao ni Wayahudi, na utapewa taifa lingine lizaa.
Lizao sana.
Sasa enda Ufunuo 7 aya yake ni ya 14.
Ufunuo 7:14.
Yohana aliona kina nani? Ndio nikasema hiyo swali ni rahisi tu. Haya.
14 ama 11 mwalimu wangu.
Soma 11.
Na malaika baada ya hayo, Ufunuo 7:9, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa
Ufunuo 7. Baada ya hayo nika nini? Soma. Kenya, Uganda, Tanzania wako hapo, mataifa yote duniani, makabila yote walioamini kweli wako hapo.
na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
Soma. Soma. Kwa hivyo swali yako nimejibu ni rahisi, ya kwamba ni mataifa yote watakaosikia injili ya milele kulingana na Ufunuo 14 aya yake ni ya 6, ujumbe wa mwisho duniani. Kila lugha, jamaa na taifa. Na sekunde ngapi mwalimu wangu, ama dakika ngapi?
Au na dakika 2.
Kwa hivyo hapa leo tulikuwa tunazungumzia mambo ya ibada, na mwalimu nimesikia akisema toeni, mmeambiwa muimbe. Soma Waefeso ama Wakolosai 3:16 ndio nzuri.
Waefeso Wakolosai inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana
3:16 na soma Tunaambiwa Wakristo tukifundishana, twende na
na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na nyimbo na nyimbo na nyimbo na nyimbo na tenzi za rohoni.
ate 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 na. Kwa hivyo tumeambiwa tuonyane na tufanye nini?
Na kuimba huku mkimwimbia Mungu, mkimwimbia Mungu, tumwimbie Mungu.
Kunyimbo muki ate. Kwa hivyo tumeambiwa tufanye nini? Sasa nyinyi mulete andiko, ni wapi ndani ya Qur'ani mumekatazwa kuimba? Sisi tumeambiwa tumwimbie Mungu. Maliza hilo andiko.
Inasema mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Kwa hivyo sisi hatujakatazwa tusiimbe. Hatujakatazwa mahali popote. Hata haya uliyotoa ya kahaba, kahaba hafai kuimba.
Hatujakataza.
Wale wanafaa kuimba ni watu wa Mungu, wale wanajua Mungu, wao wanaimba.
Ndio.
Sasa kahaba anaimba nini na ako na vitu vyake huko? Sasa atakanya vitu vyake na aibie Mungu. Ndio Mungu anasema usiimbe. Lakini watu wa Mungu wanaomjua Mungu wafanye nini?
Waimbe.
Yaani imekauka hivyo, imekufa, ndio tumeua naini.
Haya. Asante sana mwenye mwalimu, umebakisha sekunde 30 tu. Sasa wacha mwalimu wa Kiislamu apate kuangalia swali hilo. Haya.
1 2. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua Waislamu nauliza hawa mabwana maswali hawawezi kujibu. Mimi nawaelewa. Huyu alipoulizwa hakuna mahali ametaja Wakristo, ametaja watu wa mataifa, wale watafikiwa na nini? Na Injili. Hakuwaambia ni injili gani, kwa sababu anajua injili ni nyingi. 2:7 wa Galatia.
Wagalatia
Unajua hii maneno nawaambianga, nilikuwa huko najua mizizi. Alafu huyu anajigamba hii gari yako pole, lakini kwa sababu nilikuza, poleni tu, chukueni tu. Haya, safiri.
inasema hivi mwalimu wetu, bali kinyume cha haya
Sikiza, mbali kinyume cha hayo
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa.
Injili. Kuna injili ya watu ambao hawakatwi govi, yani wanakaa na sweta. Ndio unaona kuna baadhi ya watu wa kisilimu tunawaambia wanataka wakatwe nini? Ngozi.
Wanaishi nayo kwa sababu iko katika Biblia. Walipoona nimekabidhiwa injili ya watu wasiokula kisu, malizia. Na ndio unaona hii nawaambianga Ukristo ni dini ya wazungu, na ndio unaona wazungu hawatairi, wengi wazungu hawatairi, na ndio wakasoma hii injili. Malizia baba, kama vile ya Petro ya waliotahiriwa.
Kama vile ya Petro ya waliotahiriwa.
Maanake wale walikuwa ni Waisraeli wanatahiriwa. Sasa wewe Mkristo uliotahiriwa ulitoa wapi? Wakati kuna injili ya watu wasiotahiriwa wanaishi na kagovi, wanatembea tembea hivi. Alafu swali uliouliza nzuri sana, lakini hawa walipiga piga hivi hivi. Alafu kabla sijakuja kwa Qur'ani, asoma Qur'ani, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi Wakristo hamuingii kokote, na ndio niliuliza Wakristo wataingia wapi, mpaka saa hii sijapewa. Hakuna, kwa sababu wanajua Ukristo kwanza ni upagani. Huyo ako hapo alijua, na wanajua Ellen G. White ndio anasema Ukristo upagani, ndio hawaingii huko, hawezi gusa huko. Na Wakristo wengine wanasema haleluya, wananyamaza tu, hawajui wanachezewa shere.
Inasema hivi, naenda kama cherehani.
Hadithi ya Mtume.
Narrated by Abu Huraira.
Naam,
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, there is none
Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema hakuna yeyote amo katika Wayahudi na Wakristo of this present nation, wa wakati huu,
among the Jews and the Christians of this present nation who hears about me
ambaye atasikia habari za Muhammad
and does not believe in me,
na akakataa kuamini yeye,
but will be the dwellers of hellfire.
So nyinyi mtaenda motoni, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kama sio hivyo motoni. Kwa nini? Huyu alisema Waislamu wanatawadha kwa pua kwa sababu shetani analala kwa mapua ya nani? Ya Waislamu. Wakristo wakaambiwa semeni haleluya, wakasema sikiza, shetani analala wapi kwa Wakristo? Nipigie baba, inasemaje?
Inasema hivi, shetani
Sasa kwanza huyu sio pasta mkorofi, hawa watu wenyu hawajasoma. Huyu anaitwa Pasta Elia, ni mwandishi wa vitabu za Kikristo. Nyinyi sio wasomi, mnaimbishwa nyimbo ndio hamsomi, na hata huyu hasomi, hajui. Ni kitabu anaitwa Pasta Elia, anajibu pasta mkorofi wa SDA, kwa sababu SDA sio Wakristo. Kwa sababu yenu wa Jumapili ni Mkristo, hawa wa Jumamosi sio Wakristo. Na narudia, sio Wakristo. Na kama ni Mkristo akuja atoe Ukristo dini ya Mungu. Ukristo dini ya wapagani, tena wazungu. Safiri baba.
inasema hivi, Yesu, shetani hulala hata kupumzika
Shetani analala na kupumzika katika mwili wa Mkristo.
katika mwili wa Mkristo.
Maana ukiona Mkristo ako na nini? Shetani. Malizia.
Alisema Waislamu,
Malizia aliyesema Waislamu.
yeye shetani hupenda kukaa katika mdomo,
Yeye shetani kujenga kwa katika mdomo wa Kristo. Ndio unaona kama hawa wanaongea tu uongo para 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 para, kwa sababu shetani yuko mdomoni mwao. Yeye ndiye alisema shetani anakaa mapua wa Waislamu. Tunamjibu, malizia.
ulimi,
Na anakaa kwa ulimi wa Wakristo. Ndio unaona maneno yao yote ya kishetani, sikio ya Wakristo
sikio na hata katika jicho,
na katika jicho. Malizia chini.
mpaka akawa hawezi kusema kweli.
Na Mkristo hawezi kusema ukweli, ni mrongo kila wakati. Huyo anasema ati anafanya biashara nyingine, wakati yake anahubiri tu, anachukua sadaka. Malizia wewe, time iko.
Namalizia ikisema hawezi kusikia ukweli na hawezi kuona kweli.
Hey. Na hupuliza. Kwa nini?
Maanake shetani ameazima masia ya hisia zake.
Kwa nini? Kwa kuwapuliza. Kwa sababu anawapuliza kila sehemu. Hawa ni kwa sababu ya hiyo ndio unaona hawezi kazungumza ukweli, kazi yake lazima aongee urongo urongo, kitu ambacho hakuna. Na maswali Waislamu siwaulize tena hawa mabwana maswali kama hayo. Hawa niwaambia sio Wakristo. Hawa huwa wanadandia Wakristo tu wa Jumapili kuwadanganya. Kama nasema uongo wasimame waseme ni uongo.
Haya, muda wako umekwisha Mwalimu Ngugi, nashukuru sana.